Siku moja nikaona ameingia, akasema nimesema leo niingie nikwambie vile nasikia kwa roho yangu.
Ngoja kidogo. Haushoni nguo za wanaume, lakini amekuja.
Alikuja akaniambia anapitianga hapo kila siku na ananionanga. Fungiwa, nikamwambia mi huwezi nioa hivyo hivyo kama ati nioleke hivyo bila hata nini nini umepeleka kwetu. Akaniambia hiyo mambo tunapangia huko. Mimi nikakaa nikakaa nikakaa, tukaenda kazi bado nafanya, lakini si nimekwambia huyu kijana amekaa vizuri.
Kazi bado unafanya tu? Yes.
Ikafika mahali akaniambia haya, na uangalie hiyo maneno vizuri juu tunawaonanga na huku. Kumbe akimwendea walikuwa wanaenda wanaingia kwa hoteli na wanakunywa. Mimi sikuwa nimewahi fikiria tu wanaweza fanya mambo zingine. Sasa venye ilikuja ikawa worse akiwa form 4.
Msichana akiwa form 4.
Wakafanya mambo zao na wakamaliza. Unajua sasa ule waiter alikuwa anafikiria nimeenda. Sasa nikaona ndio hawa sasa anatoka.
Wanatoka. Hey, Mary, ulivumilia hadi?
Msichana akatoka akifanya hivi hivi. Nikauliza pale, kwani kunaenda aje? Ah, kumbe baba yake asha
So in a weekend society where people can just do anything, do you imagine now finding love, finding someone who cares about you, and things turn out that your own husband has an affair with your daughter, your biological daughter, ule mtoto ambaye mlipata na yeye. I won't continue to preempt on this story, nataka mjisikilie how things transpired in the life of Mary na maisha ya ndoa na maisha pia ya familia yake. Karibu sana. Habari ya leo?
mzuri.
Karibu sana kwa show.
Asante.
Mi naitwa Mercy na huwa tunasikiza hadithi za watu kulingana na vitu wamepitia. Na kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe, utuambie wewe ni nani na umetokea maeneo gani.
Habari zenyu. Kwa majina yangu naitwa Mary Waithera, nimetoka huko Murang'a na leo ninataka kuwapea stori yangu yenye nimepitia kwa maisha.
So Mary, safari yako inaanzia wapi?
Safari yangu inaanzia kwenye nilizaliwa. Nikazaliwa na wazazi wangu wawili. Nikakua tulikuwa watatu kwetu, na mimi ndio nilikuanga wa mwisho. Tukasoma tukasoma hadi tukafikia, mimi kwangu nilisoma hadi class 8. Juu hatukuwa na uwezo wa kuendelea na mbele. Sasa ikawa ati nitatafuta kazi. Nikatafuta kazi ya house girl.
Ngoja kidogo kabla upate kazi. Pale nyumbani maisha ilikuwaje kama mtoto last born?
Pale nyumbani si unajua obvious mtoto last born ni wa kubembelezwa. Sasa mimi sikuwa najua mambo mengi. Venye sikuwa najua mambo mengi, mimi nilikuwa najua kuitisha na kupewa. Sasa ilifikia mahali maisha ikawa ngumu. Ikawa nikiitisha kitu sioni. Sasa venye nilifika, si umesikia nimesoma hadi class 8. Wazazi wangu wakashindwa na kunisomesha. Mimi nikawaambia nataka kazi, wakakataa. Mi nilifanya kupotea home. Nikaenda Nairobi kutafuta job. Venye nilikuwa natafuta job, nilikutana na mama.
Hii kupotea unapotea ukienda mahali unajua.
Sikuwa najua, nilikuwa na beshte yangu alikuwa anaishi Nairobi na alikuwa ashatoka ushago mapema.
Mhm.
Sasa tulikuwa tunaongea na yeye. Nikaenda nikaishi huko kwa huyo beshte yangu nikitafutanga kazi. Venye nilikuwa natafuta kazi, nikaambia mama mwingine hapo nataka kazi. Huyo mama akanishughulikia. Akaniambia kuna mama fulani mwenye ako na doo na anataka msichana wa kazi. Haya, mimi nikajituma. Huyo mama nikapewa namba yake, nikampigia. Venye nilimpigia akaniambia kama tunaweza meet.
Mhm.
Haya, mimi nikaenda na tukameet na huyo mama. Alikuwa mama mzuri mwenye ako na pesa.
Na ulikubali tu alikukubali kufanya kazi ukiwa tu na hii miaka kidogo? Kuza after class 8 mtu hata akuangi amepata hata ni kitambulisho nini?
Kwa miaka aliniambia nikifanya kazi vizuri ako na plan za kunipeleka course.
Okay.
Sasa mimi venye alinipeleka na ikakuja nikafanya kwa miaka 2, akaona niko na kazi mzuri.
Kulikuwa na watoto?
Kulikuwa na watoto wanne na endakawa hao watoto hawakuwa huko, walikuwanga boarding. Sasa tulikuwa tunaishi mimi na bwana yake, na walikuwa wanaenda kazi, alikuwa daktari. Sasa tukuwa tuna shida na yeye. Mimi siku moja akakuja akanisurprise akaniambia kuna mahali ameona course, kuna mahali ameona naweza ingia kwa class nisome, ndio nijisaidie kwa maisha. Akaniambia atanilipia na bado atakuwa akinilipia hiyo course. Mimi si nikakubali.
Mhm.
Aya, venye nilikubali nilipelekwa ya kushona nguo.
Hiyo ndio ulikuwa unataka?
Hiyo ndio unajua sasa mimi niliulizwa unataka gani?
Mhm.
Na juu sikuwa nafikiria hivyo, sikuwa na hiyo mafikiria. Nikasema ya nguo ama ya nywele.
Mhm.
Akaniambia naweza enda ya nywele.
Mhm.
Si ya nywele, ya hii ya kushona nguo. Aya, mimi nikasema sawa juu sasa unaona mtu amejitokeza tu akulipia kusaidia.
Mhm.
Nikasema tu acha nijitume. Nikaenda na nikajifunza na nikajua.
Sasa ulikuwa unafanyaje? Unafanya kazi ukiendanga ulikuwa unafanya?
Nilikuwa naamka mapema, ikifika saa 4 nakuwa nimemaliza.
Mhm. Mhm.
Pale kwa kujifunza kushona, nilikuwa najifunza nini 4 hours.
Mhm.
So ikifika saa 10 nakuwa nimerudi kwa nyumba na nimeanza kutengeneza supper, nimeanza ndio nikuwe nimemaliza makazi.
Mhm.
Mimi tukapelekana vizuri na huyo mama. Pale kwa kosi nikaenda hivyo nikaenda hivyo na nikashika. Sasa hata huyo mama venye aliona niko na hiyo roho ya kufanya kazi,
Mhm.
alinibaia sarahani.
Kufanya kazi.
Huyu tu ameniajiri, ndiye alinibaia hiyo machine.
Mm. Mhm.
Akaniambia sasa nataka nikuwekee kazi na bado utaendelea na huku.
Mhm.
Mimi kufunguliwa kazi nikaona sikufunguliwa bali na home. Huyo mama nilikuwa namuita mami, juu tulipelekana vizuri.
Mhm. Na ulimjua ukiwa msichana mdogo bado.
Nilikuwanga mdogo. Sasa huko kukaenda kukawa ni kama home. Mi nikaona na sasa nimefika home. Aya. Sasa venye mimi niliekewa hiyo sarahani, nikaendelea nikaendelea nikaendelea.
Mhm. Sasa unafanya hii kazi ya fundi kama bado unafanya hii ya nyumba.
Sasa hadi mahali hiyo ya fundi ilishika. Sasa mama akaniambia na juu sasa naona unaweza jitegemea, akaniomba, akasema nakuomba tu kama unaweza nitafutia msichana mwingine Juu huyo mama alikuwa na roho ya utu ya kusaidia. Akasema juu sasa nimeona unaweza jisimamia kimaisha, wacha tu sasa usimame na hiyo kazi yako.
Yeah.
Hapo mimi hiyo kazi ilinipeleka vizuri sana.
Yeah.
Na ikinipeleka vizuri, unaona sasa tumeachana na mama sasa.
Ulimtafutia mtu?
Nilimtafutia, nikamtafutia msichana mwingine wa huko ushago.
Mhm.
Sasa mimi nimeachana na huyo mama.
Mhm.
Sasa mimi nimejitegemea kimaisha.
Okay.
Nikafanya, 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 nikafanya. Venye niliendelea na job,
Kazi ilikuwaje?
kazi ilikuwa mzuri. Hata nikawa nimeajiri wasichana kama watatu hivi wa kazi. Tukakuwa tunashona, tuko na orders za nguo, tunapeleka
Mlikuwa mnashona za wamama pekee ama hadi za wanaume?
za wamama, za harusi hivyo. Tunashona, tulikuwa tumechanganya hadi na nini na ma curtains hivyo. Sasa tulikuwa hiyo kazi ilikuwanga imeshika sana. Ilikuwanga kazi mzuri, wacha niseme. Nikaingiza pesa, nikaingiza,
Ilikuwa mbali na kwenye unakaa?
haikuwa mbali, ilikuwa tu hapo.
Mhm.
Huyo mama alikuwa anakuja ananiangalia na ananiuliza unaendelea vizuri, alikuwa mzuri. Sasa mimi venye sasa kwenye kulianzia shida, akakuja kijana mmoja hapo. Akaniambia ananitaka na anataka kunioa.
Alikuona wapi?
Aliniona hapo kwa job. Alikuwa akipitia hapo kila saa ananisalimia. Siku moja nikaona ameingia. Akasema nimesema leo niingie nikwambie vile nasikia kwa roho yangu.
Ngoja kidogo. Haushoni nguo za wanaume, lakini amekuja. Aha.
Alikuja akaniambia anapitianga hapo kila siku na ananionanga.
Mhm.
Akasema, nikamuuliza na sasa unataka aje? Akaniambia nimesema niingie nikwambie vile nasikianga kwa roho yangu. Nikamwambia sawa, niambie.
Mhm.
Akaniambia wacha mimi nakutaka na ninataka nikuoe. Nikamwambia umeona mtu, umeniona siku ya kwanza na unakuja kuniambia unioe hata hujanisoma.
Mhm.
Akaniambia si venye tutaendelea, tutaenda tukijuana kabisa. Nikamwambia wacha nitafikiria. Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Relationship ikashika hadi
Oh, ulikubali?
alikuja mara kadhaa, nikaona ni kijana mwenye ako sawa, ukimwangalia hivi ni handsome. Mimi unajua hata sikuwa najuana na wanaume.
Mhm.
Sikuwa hata nikikua sikuanga najua. Nilijua sasa nikisha enda kazi hiyo ya nguo. Na hata huyu ndiye wangu wa kwanza. Tukaongea, tukaongea, tukaongea. Nikamwambia sasa tutaenda kutembelea wazazi home. Kijana hakuwa na shida. Akasema ni sawa. Na tukapanga. Mimi first day kuenda, hatukuenda kwetu.
Mhm.
Tulienda kwa huyu mama juu nilikuwa namuona kama ni yeye mama yangu, ni yeye mzazi wangu.
Mzazi.
Tukaenda na tukaenda, tukaingia kwetu. Nikapigia mama simu nikamwambia kuna mgeni,
Huo mama mdosi sasa.
huyu mdosi. Akasema ni sawa, na tukaenda. Tukaongea, tukaongea na akampokea vizuri. Venye alimpokea tukatoka hapo. Nikamwambia tukitoka hapo nikaenda. Sasa si unaona nilikuwa nimetoka huko kitambo, sasa nilikuwa najikalisha.
Mhm.
Tukaenda nikamwambia siwezi oleka haraka hivyo, kwanza tu meet kidogo.
Mhm.
Haya, akaniambia tukakaa.
Na alikuwa anafanya kazi?
Alikuwa kazi, alikuwa engineer.
Mhm.
Sasa venye mimi nikaenda nikimwambia tu nipe muda.
Mhm.
Juu nilikuwa najua ndani yangu sijui wanaume.
Yeah.
Siku moja akaniambia tu meet Nairobi.
Mhm.
Na nikasema juu sasa tumeenda tukizoeana, Nikaenda kwa hoteli tukakula, alafu tena nikaenda home.
Mhm.
Venye nilienda home akanipigia simu
Mhm.
akaniambia anataka tuende tutembelee wazazi wake.
Wake.
Kumbuka hatujatembelea wazazi wangu, huyo ni huyu mdosi tulikuanga.
Wow. Mhm.
Sasa nikamwambia ni sawa, na akanipeleka kwao. We, kunipeleka kwao walikuwa wamekaa vizuri, ni watu walikuwa wamejisikia, ni watu walikuwa na pesa, si watu hivi hivi.
Mhm.
Mimi hapo nikasema, nikamuuliza, he, na huku ni kwenyu? Eh? Nikampimia hivi, nikampimia, nikamwambia wazazi wake wakanipokea na wakasema ni sawa.
Mhm.
Wenye walinipokea sasa, ndani yangu nilikuwa najua tu
Hujaamua.
sijakubali, sijaamua.
Okay. Mhm.
Aya, sisi sasa tukachukua safari tukarudi kwenye tulikuanga Nairobi.
Sasa Mary, unapelekwa hadi kwa wazazi na bado huamui, na venye wasichana wa siku hizi wanatamani kupelekwa kwa wazazi.
Mi sikuwa nimeamua kwa sababu sasa nilikuwa najiuliza nitaanzia wapi nimalizie wapi.
Mhm. Mhm.
Nilikuwanga naona kwa tu movies mtu akiolewa zile mambo anafaa kufanya, na mi
Okay.
sikuwa nimejua.
Mhm.
Sasa nilikuwa najiuliza nitaanzia wapi nimalizie wapi. Siku moja akakuja hapo kwa job
Mhm.
akaniambia leo lazima leo Mary umenidanganya siku mingi, hata naona Mary hauko serious.
Mhm.
Nikaona nitapoteza huyu jamaa.
Ehe.
Sasa hapo ni kuamua.
Mhm.
Mi nikaingia kwa gari na tukaenda kwake. Ile mambo nilipata huko ni jamaa alikuwa amekaa vizuri.
Ulienda kwake kuona vile kunakaa?
Sikuwa nimeenda kuona venye kunakaa. Unajua aliniambia lazima leo niende kwake.
Mhm.
Venye niliingia kwake alifunga mlango na lock.
Kufunga mlango.
Sasa venye alifunga akasema leo umenidanganya siku mingi, leo sasa wewe ni wa huku. Huku hautatoka tena. Si mimi nikaoleka sasa.
Na nilikuwa nasikia kitambo wasichana wanaoleka hivyo. We ni ile type iliolewa hivyo?
Mimi sasa si nimefungiwa sasa.
Mm.
Venye nimefungiwa nikamwambia mi huwezi nioa hivyo hivyo kama ati nioleke hivyo bila hata nini.
Mhm.
Nini umepeleka kwetu? Akaniambia hiyo mambo tunapangia huko.
Mhm.
Mimi nikakaa nikakaa nikakaa, tukaenda kazi bado nafanya.
Kazi bado unafanya tu? Mhm.
Lakini si nimekwambia huyu kijana amekaa vizuri.
Yes.
Ikafika mahali akaniambia, sasa Mary, mi nataka uwe unakaa huku. Mi nikamwambia hapana, job lazima nifanye.
Alikuwa anataka uache kazi ukae kwa nyumba.
Nikae kwa nyumba, nikuwe mama wa nyumba. Nikamwambia sasa, kwanza kama unataka nikae kwa nyumba, uende unitolee mahali.
Mhm.
Na akasema sawa. Tukapanga, date ikafika na tukaenda. Venye tulienda Rorashona ikakuwa sawa. Sasa si ashapewa, ashapatiwa mali yake sasa. Sasa mimi nikakuwa mama wa nyumba.
Ndoa imeapproviwa. Mhm.
Na sasa mimi kumbe venye nilikuwa nafikiria ni mimi wa kwanza. Kwa nikioleka huko nikifikiria mimi ndiye main. Kumbe kulikuwanga na mwingine.
Mwingine aje?
Kulikuwanga na bibi mwingine na akaacha watoto wawili.
Huh?
Venye aliacha hao watoto, sasa mimi maisha yangu ikaanza
Kwa hivyo yeye ni single father na anakaa na watoto na hakukwambia.
hakuniambia. Sasa hiyo mimi nishapata, mimi hata sikuenda safari mingi. Sikukaa sana nikafunga mimba.
Hiyo nishapata mimba,
Na watoto walikuwa wanatoshanaje?
hawakuwa wakubwa sana, walikuwa class 5 na 7.
Mhm.
Although hawakuanga huko,
Oh, walikuwa wanakaa wapi?
walikuanga shule na walikuwa wanakuja mid-term.
Mm.
Sasa unaona mi nikienda huko sikuwa nawaona. Sasa venye walikuja ndio aliniambia.
Mm.
Mimi nikalea mimba yangu, nikalea. Juu sasa sina otherwise.
Mhm.
Venye nililea mimba, huyu kijana nikazaa msichana.
Ulifanya hiyo kazi yako ya kushona bado kama uko na mimba?
Nilikuwa nafanya, lakini hakuwa anataka.
Mhm.
Hakuwa anataka niende.
Mhm.
Nikafanya hadi ikafika 9 months nikapata mtoi, nikapata msichana.
Mhm.
Huyu msichana amegrow akagrow. Sasa kalikuwa kanapendwa na baba yake juu unaona alikuwanga kwangu first born.
Mm.
Sasa alikuwa anampenda kabisa. Sasa mimi nilikuwa naona hiyo upendo ya baba
Mhm. Venye kalikuja maneno ilikuwa sawa.
ilikuwa sawa.
Mhm.
Kukaenda kukibadilika, mtoto akaingia PP1. Naona tu upendo umeenda kwa mtoto.
Oh, unaona.
Ile upendo ilikuanga imehama imeenda kwa mtoto.
Mhm. Kwa mtoto.
Hana.
Lakini Mary, shida gani mtoto akikuwa akipendwa na baba?
Mi hata sikuwa na shida.
Mhm.
Lakini nilikuwa naona venye tulikuwa tunaishi kitambo ni kama inaenda ikifanya nini?
Ikibadilika.
Ikibadilika. Mtoto akakua, akaenda class 1, bado ni ile ile. Akaenda 2, 3 hivyo hadi akafika form 4.
Mhm.
Venye alifika form 4,
Ngoja, maisha yao sasa, mtoto akiwa shule, mtoto alikuwa anasomea tu within ama?
mtoto alikuanga boarding.
Mm.
Mtoto alikuanga boarding kuanzia nini?
Mhm.
Alikuanga na secondary. Secondary ndio alikuanga boarding, lakini hizi zingine alikuwa day.
Mm.
Sasa venye aliingia form 1 unaona baba yake ndiye alikuwa anaenda sana.
Oh, shule. Wewe uliwahi enda hiyo shule?
Mi nilienda tu siku moja kumuingisha shule. Kako kasichana kangu baba yake alikuwanga anampenda sana. Mimi nikaona hii upendo imekuwa mingi too much.
Na hao watoto wengine?
Hao wengine walikuwanga vijana. Walikuwanga
Oh, ndio maana basi ilikuwa hivyo, maana watoto wasichana na baba zao. Mhm. Inakuanga hivyo.
Sasa unaona alikuwa anapenda huyu msichana juu ni msichana wa pekee, hakukuwa na msichana mwingine.
Mhm.
Sasa mimi nikadhani ndio maana nampenda hivyo.
Mhm.
Mtoto wangu na akaingia form 1. Sasa akaenda boarding, akaenda Moi Girls.
Mhm.
Venye alienda Moi Girls, sasa unaona alikuwa anamvisit. Kila mara alikuwa anamtembelea, kila mara alikuwa anamtembelea.
Na wewe?
Mimi sikuwa naenda. Mimi sasa nilikuwanga nimeachilia huyu aende juu ni yeye alikuwa anataka kuenda. Lakini nilikuwa naenda sometimes, si ati sikuwa naenda. Lakini mara mingi ni baba yake alikuwa anaenda. Akasoma form 1, form 2, bado baba yake wanaendelea na yeye. Hata akikuja mid term ni yeye alikuwa anamwendea na gari.
Ah, na wale wengine vijana?
Vijana walikuwa tu wanakuja kwa home. Sasa mimi kwangu nilikuwa nafikiria ni upendo.
Mm.
Soma form 1, form 2, maisha ikaendelea tu hivyo.
Wewe unaendelea na kazi?
Watu wakawa wakiniambia, ai, Mama Anita, unaona aje Anita na baba yake? Kawaambia nyinyi mnaingilianga nyumba za wenyewe aje? Si huyo ni baba na mtoto.
Mhm.
Wakaniambia haya, na uangalie hiyo maneno vizuri juu tunawaonanga na huku kumbe akimwendea walikuwa wanaenda wanaingia kwa hoteli na wanakunywa.
Mhm.
Mimi sikuwa nimewahi fikiria tu wanaweza fanya mambo zingine. Sasa Venye ilikuja ikawa worse akiwa form 4.
Msichana akiwa form 4.
Baba yake akasema atamwendea. Venye alisema atamwendea, nikamwambia lazima twende na wewe. Akasema hapana, akaleta shida, akatoa tu ile vita ya nini.
Kwani hataki uende msichana wako?
Sasa ndio nilishindwa, nikasema hatutapigana na yeye.
Mhm.
Nikamwambia haya, enda. Venye alienda, kitu ikaniambia mfuate. Mimi nikamfuata polepole polepole, nikaona ndio huyo msichana amechukua msichana amekuja, gari ndio ile hadi shule,
Ulimfuata hadi huko shule?
amechukua msichana, wao wamepanda gari. Mimi
Sasa unaenda na
nilikuwa naenda na pikipiki za barabara, nililipa mtu, namwambia fuata ile gari, kaifuata hadi ile mahali niliona gari imesimama.
Mhm.
Mimi wacha nistuke juu gari ilisimamishwa kwa restaurant,
Mm.
nikangojea watoke. Nikaona hakuna mtu anatoka, nikakaa nikakaa, ni kama sijui kama walikuwa wanaona kama nawaona.
Mhm.
Sasa nikaambia huyo mtu nitakulipa leo. Wakatoka wakaenda kwa hoteli, wananiona wanioni, kumbe washa hadi hoda nini, washa chukua kitu inaitagwa lodging.
Mm.
Hiyo ndio walikuwa wanapitia hapo kila saa akimwendea,
Oh, akimwendea shule wanapitia hapo.
alikuwa anapitia hapo.
Mhm.
Sasa si umesikia wameingia kwa hoteli.
Mm.
Msichana na baba yake wakaingia kwa hoteli wakakula nyama na wakakunywa drinks. Kaona wamechukua gari yao wameenda. Mi nikawafuata tu nyuma.
Mhm.
Venye niliwafuata, mi nilifika home mbele. Juu sikuwa nataka wajue kama nilikuwanga nimewafuata. Mimi nilikuwa nasikia kwa roho yangu vibaya.
Kulingana na hii venye umeona saa hiyo na venye watu walikuwa wanakuambia ulifeel aje?
Nilifeel vibaya sana.
Mhm.
Sasa nilikuwanga nimejam, lakini sikuwa nataka kuwaonyesha. Kafika mahali msichana wangu si amekuja home, na mkuta amekiwa amekalia baba yake hapa, bado mi najiambia si ni msichana na baba yake.
Mtu wa form 4 anakalia babake.
Nilikuwa namkalia. Kwingine nikakuta amemshika hivi, nikamuuliza, ai Anita, kwa nini huwa unashika baba yako hivyo na ushakuwa mkubwa?
Mhm.
Akaniambia, hai mam, si ni baba, si ni baba yangu.
Mhm.
Mimi kukaakaa nikafikiria ama vile nilikuwa naambiwa na watu kunaweza kuwa ni kweli. Ah, acha niachane na hiyo. Tukaendelea tukaendelea. Kumbe msichana vile nimemuuliza atakuja uliza ambie baba yake vile nilikuwa namwambia. Ashaanza kuona namshuku.
Oh.
Baba yake akakuja akatoa furugu, lakini mimi nikamnyamazia, sikuongea.
Mhm. Mhm.
Kafika mahali sasa, si unasikia alikuwanga anakuja nini, anakuja midterm.
Mm.
Hiyo midterm kafika mahali anataka kurudi shule. Baba yake ndio huyo anampeleka, hakuwa anakosa kumpeleka.
Mhm.
Akamrudisha shule. Kumrudisha shule hawakuingia, hawakuenda through nini straight shule,
Mhm.
aliingia tu bado hoteli ile ile.
Ai, ni mahali hata walikuwa wanaingia kila saa.
Akajua hiyo ni mazoea, mmezoea kuingia huko, wakakula na wakatoka, arudi shule.
Mhm.
Sasa ikawa ni time sasa ya msichana wangu akasoma akasoma akasoma, akafika ni mahali ya ni ile time ya kufanya ile mtihani yao,
KCSE. Mhm.
akafanya vizuri. Sasa akifanya si anafaa kuendewa, baba yake akamwendea. Hapo ndio kulikuja, nikaona hapana, wacha niongee.
Mhm.
Ingia tu hapo, ni kama ni mahali walikuwa wanajuana na watu hapo.
Mhm.
Bado si nimewafuata. Nilikuwa tu nawafuata.
Hukuwahi choka.
Nilikuwa nawafuata nione. Na nione ni mara ngapi wameingia hapo na ni dakika na wanafanya nini. Kaingia. Hiyo siku walifanya mambo, waliingia, wakakula, wakakunywa na wakaingia.
Na wewe uko wapi saa hiyo?
Mi niko hapo tu kwa gate. Lakini huyu mtu wa nduthi tulikuwa na yeye, nilikuwa namtuma hadi ndani. Namwambia uniangalilie hao wanafanya nini. Akaniambia, watu wako washaingia side ingine na hapo sijui kama ni kwa rumu ama ni wapi.
Uwi.
Na mimi sasa nikajam. Sasa nikaingia.
Mhm.
Kuingia niliingia nikauliza huyo mwenye alikuwa anawapea room. Msichana fulani na mwanaume anakaa hivi wameingia wapi? Hakuniambia, akaniuliza kwani wewe ni nani? Nikamwelezea vile wanakaa, vile amevaa. Hakuniambia. Juu alikuwa anawaficha.
Mhm.
Hakutaka kuniambia.
Huwa hawaambiani.
Juu hawezi. Simama hapo nje nikasema leo mtanijua. Wakafanya mambo zao na wakamaliza. Unajua sasa ule waiter alikuwa anafikiria nimeenda.
Mhm.
Sasa nikaona ndio hawa sasa wanatoka.
Wanatoka. Mary, ulivumilia hadi.
Msichana akatoka akifanya hivi hivi.
Mhm.
Nikauliza pale kwani kunaenda aje? Kumbe baba yake washafanya vitu zao.
Kai.
Kashika msichana nikamuuliza mlikuanga wapi yani? Mlikuanga wapi? Akaniambia ai wewe madhe unashughulika na maisha yetu sana. Sasa kashaanza kuongea vibaya.
Kamevingiwa na kamepiga kifua.
Wewe unaingilia mambo yetu sana. Kamuuliza, hadi sasa mlikuwa na baba yako wapi?
Mhm.
Akaniambia si baba. Nikakashika, nikakagonga, nikakanyonga. Nikakagonga kofi na teke ya tumbo.
Eh.
Sasa hapo ndiye aliamua kuniambia. Nikamuuliza mlikuwanga wapi? Akaniambia ni baba ananiambianga hivi na hivi. Alianzia kunichokoza nikiwa form 1. Sasa unajua sasa nimekapiga kametense, kamesikia uoga.
Mm.
Ameanza kuniambia sasa ni baba alikuwa ananiambia hivi na hivi na hivi, akaniambia siri yote. Nikakapiga, nikaendelea kumpiga. Baba ashaenda, ashatuacha sisi.
Alitoroka.
Ametoroka, ametuacha na mtoto.
Mhm.
Juu hataki hiyo muhadhara. Juu hata hawa watu wakisikia ni baba na mtoto atahaibika.
Mhm.
Mimi venye sasa nilikuwa na hizo hasira, na ndio nasikianga hasira ni hasara.
Yeah.
Kagonga mtoto, nikamgonga teke ya tumbo. Mtoto akaanza kumbe mtoto alikuanga ashashika mimba.
Ah.
Akaanza kufanya hivi hivi, nikashindwa kwani nimeua mtoto. Nilimchapa sana.
Mhm.
Vita ilikuwa kali sana. Nikaona mtoto wangu ameanza kufanya hivi, anaanguka chini afanya hivi. Nikastuka. Najua sasa damu ni damu.
Mm.
Nikasema hata kama
Lakini amekwambiaje sasa information yote kuhusu hii situation yote?
ameniambia ni baba yake alikuwa anamwambia.
Mhm.
Baba yake alikuwa anamwambia anampenda.
Mhm.
Unajua sasa huyu mtoto ati aliaziwa akiwa mdogo sana. Sasa hajui mtu mwingine. Mimi nikaona huyo mtoto,
Na mbona hakuwahi kuambia?
aliambiwa asiseme. Hata wewe unaweza sema na umeambiwa ukisema mama yako atakuua.
Mhm.
Sasa yeye akawa anakaa hivi anafikiria, anaona wacha nisiseme. Sasa venye nilimchapa nikampeleka hosi. Vile nilimpeleka hosi, daktari wakaniambia huyu mtoto wako hata ashapata mimba.
Uwi.
Nikamuuliza ati, nilimuuliza mara tatu ati unajua venye unasema?
Mhm.
Tukatoka hapo.
Nikampeleka hosi ingine, nikasema apimwe, bado ile ile. Kampeleka ingine, sikuwa naamini. Kaambiwa tu, nilimpeleka tatu, kaambiwa tu hivyo, si nikakubali.
Ulimpeleka hospitali tatu. Mhm.
Sasa nikawa nikiuliza msichana, sasa hii mimba ni ya baba yako ama ni ya nani? Msichana hakuwa anaongea, lakini bado nilikuwa najua huyo ni baba yake.
Mhm.
Sasa mimi baba yake akakuja, nikamwambia na ujue fulani ako na mimba. Kesho yake baba yake hakurudi,
Eh?
hakurudi, alienda akiendaga. Mi nikalea mimba na mtoto. Sasa sitatupa mtoto nimezaa. Nikalea, nikalea, nikalea,
Na uliambia mtu yoyote hii shida yote?
sikuambia mtu.
Mhm. Vitu zingine kusema ni aibu.
Nilikuwa sasa nikaona mtoto ni wangu, wacha azae mtoto tulee.
Mhm. Mhm.
Penye alizaa mtoto, mtoto hakuwa sawa. Mtoto mkono ilikuwanga hivi na mguu hivi, alikuwanga hakuwa sawa hadi wa leo.
Mhm.
Tukalea mtoto, tukalea mtoto, baba yake hakuwahi kuja, hakuwahi rudi hadi wa leo, hakuwahi rudi
Hadi wa leo na hao watoto wengine na hao vijana wake wengine.
juu anaaibika. Vijana si washakuwa wakubwa, wamejitafutia makazi na huko.
Mhm.
Sasa mwenye tuko na yeye ni huyu mtoto wa msichana wangu, na juu huyo msichana hawezi nini, huyu msichana hawezi tafuta kazi juu mtoto wake unaona hajiwezi.
Yeah.
Sasa nikawa mimi namsaidia, mimi ndiye namsaidianga.
Mhm.
Nilikuwa huyo mtoto nilikuwa nimemtafutia, yani nilikuwa namtafutia msaada kwa makanisa ndio aombewe, nione kama anaweza kuwa sawa. Nikienda kwa pasta akaniambia hiyo ni laana, ni hizo laana. Sasa huyo mtoto hawezi badilika. Nikasema na huyu mtoto ashazaliwa tutafanya aje? Sasa huyo mtoto tunakuanga na yeye kwa nyumba, baba yake hajawahi jitokeza. Hiyo siri zote msichana alikuwa anafanya hakuwahi niambia.
Mhm.
Ameniambia tu akiona vile aliona nimemshika. Mimi nikastuka hadi wa leo.
Pole sana because kwa kawaida mzazi na mtoto unajua mzazi anafaa kuwa anasaidia mtoto kimawazo, kukua tu, lakini sasa ikifika mahali yeye ndo anafunza mtoto hizi tabia. Maana sasa wewe umekaa pale kama mama, unajua one thing mi najua kama mama ukiona mzazi na mtoto wanarelate vizuri, unajua kuna baba anakujanga straight akienda bedroom na lakini sasa kama mzazi ukiona mtoto na baba wanaingiana vizuri, huwezi jua kama kuna kitu kama hiyo itaweza kufanyika.
Wezi.
Ni nini unaweza tuseme huyo bwana anakutazama, unaweza mwambia nini?
Naweza mwambia ya kwamba mtoto mwenye aliacha bado tunalea, na namwambia mtoto mwenye amezaliwa hawezi tupwa, na ajue mambo yenye alifanya kuna Mungu mbinguni, na kuna Mungu analipishia. Hiyo mambo alitupitishia, Mungu anaona. Na juu yeye alipotea na akaenda, juu hata sijui kwenye anakuanga, namwambia bado sisi tuko na tunaendelea na maisha, na asiwahi fanyia mtu mwingine kitendo kama hiyo, juu kuna Mungu analipisha. Hayo tu.
Na kwa mzazi pengine ambaye ametrust watoto na mtoto na mzazi sana.
Hiyo kuna venye unaweza ona mtoto wako anapandilia baba yake Unaweza ona ni kama ni upendo, lakini kuna ule usiachilie mtoto ati awe kila saa anashika mtoto, anashika baba yake mabega, anacheza na yeye, anamguzaguza.
Mhm.
Usiachilie mtoto wako afanye hiyo maneno, juu hujui ile kitu itakuja kuhappen baadaye.
Mhm.
Juu huyu mwanaume, wanaume hawajuangi ati ni mtoto msichana. Msichana akiguza baba yake anaonanga ni kama ni mtu mzima.
Mhm.
Sasa sisi kama wamama tunafaa tuwe close na wasichana wetu,
Mhm.
tufanye hawa wasichana wetu marafiki, ndio akiwa na siri anakuelezea.
Juu sasa mngekuwa kwa karibu angekuambia kitu babake anamwambia.
Acheni tukue marafiki na wasichana, juu kuna mambo wanapitianga, ana shida atakwambia aje. Juu kama mimi ningekuwa huyo mtoto ako karibu na mimi, hangefanya hiyo mambo, haingefanyika.
Pole pole kwa yote na vitu zingine hata mtu haezi unajua sasa as long as huyu mtoto wako anawakumbusha hizo vitu, lakini yote kwa yote ni baraka kwa Mungu na Mungu, hatujui Mungu amewaandalia nini. Na mtoto umerudisha shule sasa, Anita?
Sijamrudisha kwa sababu huyu mtoto wake unaona ako na mahitaji mingi. Huyu mtoto hajipeleki, huyu mtoto ni kuamshwa anaamshwa, anafungwa pampa, kila kitu ni kufanyiwa. Sasa nagojea, sijui vile nitafanya, hata mi niko na mastress sana.
Unaweza mrudisha shule, utafute mtu anaweza kaa na huo mtoto.
Sasa unaona saa hii hata ile kazi nilikuwa nafanya saa hii mimi sifanyi.
Au shoni?
Sasa saa hii sinanga ene. Juu unaona mbeleni baba yake alipigana na hiyo kazi. Sasa rahani niko kwa nyumba, sishonangi saa hii.
Kama iko kwa nyumba unaweza anza kushona, maana bado jina yako inajulikana pale mtaa, unaweza rudia. Usikubali shetani atawale kwa familia na tena kwa maisha yako. Ulijisimamia vizuri sana, ukajipanga vizuri sana kwa msichana, shetani akakuja na unaona sasa anajua amefaulu. Prove huyo shetani wrong na urudie kazi yako na usomeshe mtoto. Sawa, yalifanyika na hatuwezi futa. Unajua tunaambiwa huwezi futa vitu zilifanyika. Kwa hivyo ni usonge mbele na familia yako na mtoto wako na mjukuu. Pole sana kwa yenye amefanyika na asante sana kwa kufunguka. Ubarikiwe.
Amen.
Kuna jina maneno ya mwisho pengine ungeambia mtazamaji? Okay. Asante sana.
Asante.
Okay, my message is this. According to this story, a message to mothers. Okay, we all love where wazazi wana bond na watoto vizuri. But now I would also urge you ukuwe pia na regulation. You should make them know there is a boundary. Hata kama mapenzi yako, lakini kukuwe na that boundary. I feel for her right now because ile ni something that iko that child is there na constantly reminding them of what happened. It is painful. Mimi kitu naweza murge ni aendelee tu na biashara yake, arudishe kazi because it's there na kazi iko kwa mikono. So that has been her story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.